Walai guys, mimi sikujua ni yeye until nikaona.
Ya mpeaji mimba ni chura, anarukaruka from one woman to another. So hiyo ndio kitu na stress Hannah Benta. Umejua Hannah Benta really wanted to kukua na mtoto na Captain Samir. Samir idea real hata akiwa hapa aliniambia alikuwa anataka kupata mtoto Kenya. Lakini shida ni sasa ni mtu mwenye yani hayuko stable in relationship wise, anataka dinyi madem kama 50. So hiyo ndio kitu ina stress Hannah Benta. But Hannah is good. I liked, first of all I liked how
But I think Anasi amekubali tu adinyane.
mi napenda venye alivaa leo. Hannah alivaa smart, guys. I love the white shoes. I love the trench jacket or coat. I loved it so much. I love the inner dress, okay? Perhaps what I did not love is niliona mtu amevaa pale kama nini.
Sasa hii wig alafu unaniambia unaenda kwako. Hadi urembo yangu huwezi ona. Lakini mi siekangi wig za juza, si ndio? Si ndio guys? Ama hii ni wig ya juza? Hmm? Hii si ya majuza, hii ni wig ya pesa. Uru keto gik moko mag ajuza moko ma wig iwe mana ni ya kara jaber gi wig. Mi na kopingi Bansi. Mi nikitaka wig na copy Bansi wenye wanamuinstalia na kila kitu. Kama unataka wig kama hii tafuta Bansi. Hatunakaa tapki. Monday nitumie account yako sawa. Nitakutumia guys, imagine nimepata usaidizi tu hivyo. Na uniandikie namba yako WhatsApp inbox. You look demure. Uwi comment section, kujeni mkule kichwa yangu basi. Guys, na sijafanya makeup. Hebu guess nani amelipa hii wig? Wacha niwaambie, mimi nakuanga na mabeste. Hmm? Hii wig nilifaa niende niwekewe bure, but huyu alini disappoint. Alini disappoint nikimcall sasa jibu. Nilifaa niende nifanye marketing juzi. So jana nikasema ati broki broki, ati co-wife, ati King Joe. I guess ni broki. Broki hata tuongeangi na yeye. Hmm? Janet hapana. Janet anitumia tu pesa usiku. Nimeweka town. Nimenunuliwa ni 8000. 8K imagine. Kiny be ichulo na makeup. Sani achiemo mayom. Queen Mom ni Kenya. Chiemo achiema mamos. Lakini wig nani ok en mar ajuza yawa tho. Yeah, follow my co-wife Amy. Ati unakaa Lulu Hassan. Wow. Mnanipima tu na Lulu Hassan yawa. Hey. Miss V, nimekuona sasa. Acha nikufollow back. Ah, uko private, lazima uaccept. Gini awinjo mana kodiyo wiya magombo mana gonyo matek. Na mfollow hiyo main account iko chini. 8000 wapi? Sisemi hao watu hawakunilipa ni market. I didn't go to do market there. Unajua hiyo ni pesa. Hiyo kuniuliza ni wapi, hiyo ni do. Juu unajua utaenda na wakunilipa, so I can't market. Hiyo ni pesa yawa. Wewe ukipeleka 8000 mkiwa watano, hiyo ni pesa mingi. Na hezi kosa watu 5 kwa hii live yenye wanataka wig kama yangu. Mi si roho mbaya walai. Sio ni job hiyo ndio nafanya. Influencing. Ati tuibie. Umebleach? Hapana, mimi ni natural. I'm natural. That is business. Siku moja kitaka ni mnini, nitaenda ni marketie.
Umepata stima. I'll watch, hi. You look good na braids. Yeah, braids too. But nimejaribu nini pia. Follow co-wife guys. Na mnifollow hapo chini. How is Baba Mkufi? Baba Mkufi ni nani? How much is the wig? 8,000. Installation 500. Ati Tapki. Natural Tapki from Kenya. Ya, ni venye niko na iPhone. Where is the salon? I don't do it in the salon. Hiyo ni mahali pa wig. Badala uniulize King Joe na wewe unaniuliza ex wangu guys. Are you for real? Cindy leo we ni baby. Haja Berdon. Unakaa vizuri ni plug hapana. We didn't agree for business. Just see the beauty beauty. Niliwaambia wenye wanauza wig hapa wa inbox. Sahii ningekupea customer 10. Ulikuwa unaringa. Sasa ona watu sahi. Cindy umewekwa wapi? Umewekwa wapi? Niliwaambia inbox me for marketing. Nataka wig. Ah, mlikuwa mnaniangalia hivi. Najua wenye wanauza wig ni wengi. Sahi ona venye customer wako wengi. Look at ama mtu anitumie 5K ni wadanganye nimewekwa kwenyu. Wig ni 8,000. Semi human. Guys, wacheni kuniuliza ex wangu. Lakini Joe ni mbaya, mi I hate Joe, nilimhate jana. Unajua venye nilibembeleza huyo mwanaume kama mtoi guys. Nilienda sijua kuna depression, I don't know what is wrong with him, but I can't marry him. Juu anasumbua. Jana Joe alikunywa pombe, sijui ni pombe gani. Yaani Joe alilea kama mjinga. Anasi, mami, baby, nini? Hey! Me I can't marry you. Acha tu niseme in public. Juu unasumbua babe. Unasumbua. Mimi nitakubembeleza tena nibembeleze JJ. Mi kama hujaacha pombe yangu na wewe hakuna. Na venye tuliagree tunaoana mwezi wa 8. Yangu na yake hakuna guys, hakuna kabisa. Asipoacha hiyo pombe yake. Nimeona headmaster ama huyu ni nani? Huyu ni kijana wake.
Cindy, how you doing?
Good.
That's good. You look good today.
Thank you.
You're welcome.
Oh. Can you find for me your brother in US? Aki marafiki yangu ya US, simnipe hata wao wazunguke mboi. Mnanionanga tu jamani.
What kind of brother do you
Hata mimi niomoke.
What kind of brother do you need? Like what type of man?
I need a brother who has money.
Okay. So you need money but not character, right?
I need character. First thing, man who can take care of you. Life is beautiful.
Okay.
If I get a man who can take care of me, I can be good.
Uh-huh.
I swear, I can be a good woman.
Mm-hmm.
Oh.
Are you sure?
Yes, I can give birth like countless time.
Okay. I guess that's a good thing, right?
Yeah. I can give birth. I can give birth to my... Oh, you just don't know.
To your twins.
Ati Joe deleting. We are just pushing with Joe. We are just friends. I can say that. Mi hata sijaiona boxer ya Joe inakaa aje. Mnanichomea CV. Mimi hata boxer ya Joe. We are just doing content. Nakuja kuniambia Joe is what? Hata boxer yake sijui inakaa aje, guys. Can you find me your brother?
Just a moment.
I want a man, by the way. I am tired of taking care of men. I want to be taken care of. Unakaa muhindi. Nakaa raura songera kipi. Raura peda kili kimaniki. I love p, I love p. Mbona watu wanafichanga wenye wana date? Ukidate mtu leta online watu wajue. Unajua mi si malaya. Juu mimi watu wanajua na date nani. Wao ukiona venye wanabadilisha wa baba, utacheka ukufe. Mi hata nabadilishanga tu vijana peke yake. Wow, life is beautiful. You are so handsome. Why are you ending the video? Hivyo ndio unaekanga video call. Eh? Lakini ajaber. Yawa to lit negi na jaber. Ber kama to Nyasaye nochweya Nyasachiel. Nyako ni nomi sura. Ume ok duong', dhoge ok othenyore. Wang'e ok dongo. Eh, yawa Nyasaye erokamano. Woo! Mungu alinibariki guys. Sina mapua kubwa kilo 10. Sina mdomo inakaa kuma. Sura iko. Hey, ya sanide uma duong'. Tuseme tu mimi ndio ningekuwa na mapua kubwa na mdomo. Watu wangekuwa wananitusi guys. Hey, nyinyi mjui. Tuseme tu Cindy ndiye angekuwa na hiyo pua kubwa na mdomo nye ananyonga pia. Ningekuwa natusiwa mapua kilo 10 nini? Mungu ni mwema. To mitna. Hey. Mitna me samuchambaga to be dong' mitnuga. Ambe koro wawinje mit ka chambau. Wakinichamba. Wanasikianga poa, wanasele. Omera na ni marafiki wote mapua yao inakaa hivi. Moro ume chal kama. Atwara moro. Moro be ume odhenyore, um gi dongo gi te. Omera ka giriambo to koro um gi ng'we yamo ma. Ona, hao marafiki yote mapua yao ni kubwa. Kiona yule mwingine mapua imeenda hivi. So wakisengenya watu mapua inachukua hewa. Na ni majuza wote. To ni tamu. Acha ni enjoy sahi. Mkinichamba nitakuja na sudo.
Mkiongelea Cindy, Cindy omera umu koro pekore to umu dongo. Macha to koro ume ywa pi. Ma to ume obewre. Gima ng'e na jaber, an successful girl. The Don mambo. Eh, nimekumiss. Nimeona The Don. The Don ora ne guest kanyo.
Hi my love.
Hi Tuson K, umenitupa?
Hi Tuson K, umenitupa.
Niko babe. Unajua jamaa anaitwa Busolo?
Hapana.
Hapana.
Ebu na, I need you to go there. I need you to go there.
Eh,
Nataka uende hapo na I need you to go there. Ebu search Busolo.
Ako na nini?
ako na nini?
Anaongelelea mapenzi na ngono.
Weston K, kama ni mboka niambie, nilipe niende.
Weson K, kama ni mboka niambie, nilipe niende.
Kama ni mboka.
Kama ni mboka.
Angalia hata sasa uko na free time. Hapana, hii ni information nataka kukupea for free. Na ukitaka nikulipe nitakulipa. This is free information for you. Sijui kwa nini hujui Busolo. Busolo ni I think ni Mluya ama ni Mjaluo. Busolo Jackson
Busolo Jackson.
Busolo Jackson.
Yeah. Anatueleza vile kinembe inafaa kukuliwa, unafaa kukaa ndio ukuwe pregnant.
Eh, namjua, namjua.
Eh, namjua, namjua.
O unamjua? He's also very famous like you.
Na akaunti yake main iko wapi?
Na akaunti yake main iko wapi?
Eh? No, hiyo ndio main 200 and something followers.
Naona ya 5000.
Naona ya 5000.
O labda main account imeblokiwa. Mi nataka uende saa ingine umzoom. Sijakwambia ukajoin Zoom tu usikize. Cause ebu zoom tu usikize. I will tell you.
Mimi nilijua kitambo huu tabia yake ni mbaya.
Mimi nilijua kitambo huu tabia yake ni mbaya.
Ni ako ni tabia mbaya. Ni juu hujampatia kinembe apepete. Cindy, acha uongo.
Mi namjua.
Mi namjua.
Juu hujampatia kinembe apepete. Cindy, have you ever had sex with a Luhya guy?
Eh, wanapiganga tu nini moja.
Eh, wanapigana tu nini moja.
Nini moja.
Nini moja.
So you've had a nani Luhya boyfriend?
Yeah, nilikuanga na Luhya boyfriend 2022 during corona.
Yeah, nilikuanga na Luhya boyfriend 2022 during corona.
Lakini si wanapiga hiyo kitu mpaka inawaka moto.
Eh,
Eh,
Sasa Cindy, wacha uongo. Sasa wewe tribe zote ni nani amepepeta kinembe vizuri? Cause mi nafikiria ni Waluhya tu ndo wameini pepeta vizuri.
hapana Wakisii.
hapana Wakisii.
Wakisii?
Yeah.
Yeah.
Unajua mimi sijaijaribu Mkisii na nani Samir ameniambia twende to meet nani Miami. Unajua Samir ananilipia ticket twende Miami.
Wakisii guys, Wakisii, Wakisii.
Wakisii guys, Wakisii, kuna Mkisii alinikula mpaka.
Kuna Mkisii alinikula mpaka gari kaniacha.
Unasema Wakisii wanashinda Waluhya?
Yeah.
Yeah.
Yes, Samir, I'm coming. Please do not change. Ni Samir huyo mmoja wa Hannah Benta. Cindy, so Samir amenilipia ticket tunaenda ku nani Munyandusi in Miami. Mi hata sikuwa najua Wakisii ni wakali hivyo. Mi nilikuwa najua Waluhya ndio wanapepeta kinembe.
Hey, Cindy, umemute.
Amedrop.
Sijui kama amedrop ama amedropiwa. I don't know.
Hebu tuende kwa Kolo kidogo. Guys, follow Amy afike 200. Nataka kuenda kwa Kolo. Follow my co-wife, please. My rich co-wife. Guys, follow my na mkinini guys, mkitafuta wanaume, mtafute wanaume wanawake co-wife yenye wenye wako na do. Kama bwanako ni broke. Sawa. Hukuenda birthday, sikualikwa. Ningefaa niende by the way. Acha tutaongea.
Dunia huwezi kuwa mtu mwenye atusitusi wenzake. You never know where Mungu amekwambia uende. Hmm? Ni dunia unataka kutusi tu mtu, unapata mtu online ndio mtu amenunua hiki glass yangu unamtusi. Hmm? Juu sasa mimi nimenunua S25 Ultra unanitusi. Hmm? Usikuwe mtu mkutusi tusi mwenzake. Sasa mimi nikaenda hapo wakaniuliza tioni aje poa. Mimi nikamwambia sina kitu. Akaniambia toka nje. Ni aje? Tutaendelea na story.
Hi.
Hey, hey, si ndio kusuka after every 2 days. Guys, one of the greatest things on TikTok is ukiwanga na nyota unasuka after every 2 days. Nani US anasuka 2 days every 2 days? Huh?
Ni one week.
Nani anasuka US after every one week? Nani? Na unajua unasuka friend, ujaribu utaona vile utasota.
Kolo, nimelipa token 22,000.
Yeah?
Imagine, Kolo mimi na kulia. Kolo nilikuwa
Okay, fanya nilete wire, tutumie hiyo stima, nikuje ni connect wire. Tusea hiyo stima.
walai Kolo nimelipa rent yangu kwa token. Kolo na feel
Eh, wacha niongeze volume ndio at least nisikie vizuri hiyo. Ati, hebu rudia.
I've paid my rent in token.
Oh, you've paid your rent, it's okay. No problem. Tell the landlord to share electricity with you.
Inaweza share kweli?
Hebu uko na hiyo message?
Eh,
Umetuonyesha? Comment section.
ndio hii hapa. Acha niuonyeshe, nikuonyeshe, si ukae.
Kabla tuanze kusema ni ile kitu.
Ah,
Kabla tuanze kusema ni ile kitu.
wewe unajua unakuanga na ujinga, kwani mimi nafojingi vitu? Angalia
You token units. Hey! 793 units.
22,450.
Fanya aje? Fanya, in fact, for the next 2 years wewe uhitaji token. Si wewe uko sawa? Ha?
Angalia, si ndio hii nilikuwa nimetumiwa hapa na caretaker 22,450. Mimi nimeenda hadi kichwa inaniuma, hadi sijakula wala.
Yes. No, fanya aje? Fanya aje? Andika kwa geti yako. Ironing available. Anza kupigia watu pasi. Ha? Anza laundry for the time being. Anza ku nini? Guys, I've got 793 units. How many are those? Hebu calculator. Mimi natumia 17 units in 2 days.
Hata mi natumia 17 unit in one week.
One week na mimi natumia 2 days. Ah, lakini anyway.
Ati 2 days. Mimi 6 unit natumia 2 days.
Nikiweka token ya 500 kwangu inachukua exactly 20, 20 48 hours inaisha. Unajua mimi ni mwizi, so nafanyanga vitu mingi na stima. Anyway, so 793 units divide by 7 500, how many units? 17 units, right? 17 units. Hizo ni mara 46. Hiyo nitakuwa nimetumia token kwa mwezi nne. Mwezi nne. Hiyo ni mwezi nne.
Ulilipa aje? Natumianga M-Pesa app. So nimeweka bank account saving. Acha niuonyeshe. So nika click tu. Mimi natumianga M-Pesa app hii hapa. Nataka kuona venye nililipa hiyo fani. M-Pesa app.
Umenunua token ya 22,000.
Imagine 400. So mimi nalipanga hivi.
Oh, umenunua kwa nyumba ya mtu ama nyumba yako? Nyumba si ni yako.
Nakuja hapa hii CBD, this is my, hii ni ya rent, hii kuitia kusave pesa nikitaka kusave. Then hii ni Kenya Power. So mi nika click Kenya Power. Unaona?
Ebu click hapo penye umesave. Ebu click hapo kwenye umesave pesa tuone kama tunaweza toa 22,000 nyingine tulipe rent.
Unaona? So mi nikaweka 22.
Oh, ulikuwa unataka kulipa rent.
Nika click Kenya Power.
Ah, we pigia landlord mwambie kwa bahati mbaya mama yako moja imefura au kuwa naona vizuri, sawa? Lakini akiona venye umesuka, si atajua ni mboka.
Ginomia stress. Ipa nige duoko na Tuesday. Watarudisha.
Okay, what you do is this. Umwapigia ama si usiende KPLC headquarters.
Sina hata namba yao.
Wewe umbwa, si uende KPLC headquarters kesho na kuna haria. Ha?
Aria imetoka wapi? Ya headquarters ni wapi?
Fanya hivi, okay, fanya hivi, wacha ni kuaddress. Ati ni kuaddress, ni kuadvise. Chukua simu ingine, nunua token ya for now. Sawa? Kesho hata sipige simu guys, aende headquarter yeye mwenyewe. Usipige hata simu.
Eh.
Sawa sawa, usipige hata simu.
Inakuanga doni wapi guys?
Wewe leo ni siku gani?
Leo ni weekends mpaka Monday ni maandamano. Tuesday.
Maandamano sio maandamano gani? Wacha za maandamano. We Monday enda kwa KPLC headquarters. Kama hakuna maandamano that is. Sawa, usitoke na hali kama kuna maandamano. Enda kwa headquarter number one, uende na hiyo simu na ID yako.
Kuna watu wanasema Stima Plaza.
Yes, ni Stima Plaza ndio headquarter ya Kenya Power. Kulo hawawezi.
Let me message myself.
Hawawezi mregeshea. Tutamchangia. Mtachanga tu. Asiporegeshewa,
Hii ni mjinga.
tutalia hiyo wiki my friend.
Yaani ginomia stress nyimbi nyisa ni mboka.
Tusiporegeshewa.
Mboka gani na unaona ni ukweli ni
Cindy, Cindy, fanyaje? Niko na koti sijapiga pasi. Kesho naweza kuja kupiga pasi kwako.
walai walai, hiyo kitu nitaweka basi niyapigie watu pasi online.
Unaweza kupiga pasi 20 gani?
Kupiga pasi ni 20.
Unaandika pasi ni 100. Alafu unaweka nini? Unaweka nini? Unaweka laundry yetu nini takataka ya kufua? Basket machine ama sijui nini. Washing machine. Unaweka washing machine unaona? Ha? Yes, lakini wacha nikuambie usiwahi danganya watu.
Hebu nitumie love emoji guys. Nimepewa personal information.
Uko na restriction juu ya hiyo nini? Hiyo M-Pesa.
Personal information.
Lakini guys, sidhani kama wanaweza mregeshea. KPLC? Sidhani. Ai, sidhani. I don't think guys. Is there a way they can do away with the tokens? Warudishe to amount. Safaricom hata ihusiani na hiyo story ya token. Safaricom zilitoa tu pesa.
Eh.
Kulo wanaweza mrudishia sawa, wacha tuone kama watamrudishia. Ona, so hii yawa. Ebu wewe weka hiyo token just in case kurambe tutakupiga pasi sawa?
We, siwezi weka. Nikiweka watarudisha.
So nimeambiwa nisitumie.
Ukwaje lakini? Ukwaje lakini?
Niko poa.
Unakaa sexy.
Eh, nakaa sexy for real.
Yeah, ni vile sasa zile vitu nalala nazo hazideserve urembo yote. Unaweza taka mtu wako serious.
Eh, nataka mtu ako na pesa. Hebu ni link, ni link.
Sasa wewe baya unaendenga rejects. Rejects za Anisa, rejects za unaendenga rejects. Hiyo nywele kusuka ni how much? Juu wewe umesukwa bure. Kusuka ni how much?
8000 si nywele, ni wig.
Yeah? 8000.
Ni wig but you can be with it for 3 years.
What do you mean 3 years?
Eh, ni wig sio nywele. Ni semi human.
Kwa hivyo naweza vuruta hivi ng'oke.
Ni one week but wig si ni yako yawa. Utaweka anytime unataka.
Oh, so naweza vuruta hiyo wigi toke.
Eh.
Lakini unakaanga guys, Cindy akiwa hivyo unaona. Mtu anaweza fikiria dem mwingine mwenye ako na tabia sana. Mtu anaweza fikiria dem mwingine sexy.
Inasemwangwa tabia achia nini?
Si guys, Cindy akikaanga hivyo poa, mtu tu yote foreign.
Tabia achia nini?
Mtu foreign akuja aone Cindy anakaanga poa, anakaanga mtu mwingine yenye anaweza kufanya wetu ukam vibaya sana.
Tamu.
Lakini kiumbo kikipanua mdomo. Unakaa poa, that style looks good.
Hujaenda birthday ya Mary Musyoka?
Yeah. Wewe umeenda?
Mi sijaenda juu tulikuwa tunang'ang'ania ex.
Hey, awamu hii imeniuma sana. Ili nimelimaliza. Niliwaambia na Benta ako na mimba. Mkasema, "Yo, wewe ukiwa Kayole unajua nini?" Yeah, leo asubuhi si tulikuwa today morning I was Cindy usikasirike. Leo asubuhi si nilikuwa na washow stories za mimba za hii TikTok. Mlisema aje? Hako naye maana up to now sasa. So up to now mimba iko ama haiko? Up to now, up to now mpaka penye tumefika. Mimba iko ama haiko? Nyinyi mnafikiria mnajua kuniliko? Mnajua kuniliko mimi Collins Omondi.
Na mliona wapi?
Ati mliona wapi? Yabe, huyu ni nani? Niliambia watu asubuhi pale ni kuenda kwa show. Kitu inapangwa behind cameras uwezi fikia. Kwani Cindy, nikikuja kwa show yako na kuambia fanya hivi na hivi na chukua hii, fanya hivi, weka hivi, alafu tuende live. Ah guys, tuko hapa, tunapima, ndio hii, tuleta hiyo. Ndio hii, iko hakuna vitu za kamera mnaamini.
Hata mi muwezi jua kama bado niko na mimba ama ni jaba.
ICU ilikuwaje? Unajua sijai kanyaga ICU. How is the feeling?
Haikuwa, ilikuwa emergency.
Oh, mtu akiwa emergency niambie vitu wanafaa bebe kwa fuko. Toa mtoto hapo.
Emergency ni maji unawekewa na unawekewa nini hewa, unaongezwa hewa.
Tubariki tu. So emergency unaongezwa hewa, so mapua yako ilikuwa imebisa, imeziba.
Ya, niliongezwa hewa. Guys, tapuru tapuru.
Okay. Uliongezwa maji.
Maji chupa tatu.
Ungekupea kwa kombe ukunywe. Tofauti ya ukikunywa maji na ile ya kudungwa kuna tofauti kweli?
Ile ni iko na dawa, sikuwa naongea. Wewe unajua kuacha kichwa ya mtoto kwa nini venye ni ngumu.
We kichwa ilibaki.
Na mguu.
Ndio maana nilikuwa naona kichwa na kick kwa tumbo yako. Kichwa, unajua ile siku tulipatana, kichwa ilikuwa na kick. Nikashindwa. Kwa nini na kick kwa tumbo ya huyu? Hey, mtoto alikuwa na kick.
Eh, na miguu ndogo ndogo.
Hey, jamani, Mungu, kwani Mungu na ni nani huyo alitoa mtoto nusu akawacha half?
Mguu ilibaki, lakini zilitolewa zote.
Niliona kiki kile siku nikaona na kiki na sijui kwani sijui kuna mimba nyingine.
Wapi?
Hey,
Drink water we go.
mtoto alikuwa ya miezi ngapi?
Mwezi 16 weeks.
Ha?
Wiki 16.
Unaweza kuwa na idea wiki 16 ni miezi ngapi?
1 month and some.
Hey! Unaona? Mungu saidia watu na akili. 16 weeks ni miezi ngapi? 1 month and?
Na wiki 2.
Oh, 1 month and 2 weeks. 16 weeks.
4 weeks. 1 month and 2 weeks.
Oh, mimba ilikuwa 1 month and 2 weeks. Wewe utasinizi kwa chakula hiyo. Hata sitaki hiyo chakula. Wenye uko kwa hiyo nyumba msikule. Amesinizi kwa chakula. Oh. Mimba ilikuwa ya 16 weeks.
16 weeks.
Na daktari alikwambia iko dangerous kutoa 16 weeks.
Doc ndiye alisema.
Lakini akavuruta tu mguu itoke.
Miguu ng'iye ng'iye mag tielo gi dholuo ng'iye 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 ng'iye.
Eh. So alivuruta mguu, aliingiza mkono kwa nini? Kwa kinembe.
Ani chuma yawa eh.
Lakini kinembe imeona shida.
Si ni machine yawa Collins.
Mpaka chuma iliingizwa.
Nimechoka. Anyisi manyisi to imbe iwacho ni.
Guys, hii kinembe imeona shida. So ulipona?
Kiny wadhi Kainda.
Eh, ulipona?
Mi nilipona 1960. Karibuni mayai guys.
Ati ulipona siku gani?
Adwa nyamo tong'. Eh? Yaani leo nimeweka wig na wig inanikula hapa, nasikia hapa guys, inanikula. Mtu akuja nitolee.
Ah, usijali kesho uamke useme wigi imekwama kwa kichwa. Wewe usijali, si unajua tutachanga. Uamke tu useme wigi imekwama, sawa?
God bless before I take it in Jesus name I pray and I believe. Amen.
Guys, sasa kama kuna kitu sikulangi kwa nyumba ya mtu ni inaitwa mayai, sio kwa ubaya. I can never eat mayai kwa mtu because ya design mayai hupikwa. Kila mtu unapata mtu anapika mayai na supu, mtu anapika mayai zile nono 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 nono, mtu anapika mayai yenye imeachana inakaa nywele ya konini ya nywele nini pupu ya kondoo. Mtu anapika mayai ingine sijui ah. Nani yako aje? Hani
Hani ni nani?
Joel Star.
Mer.
Yeah?
Date mutu ndio ujue mutu.
Hebu nisongeshe kamera karibu juu ya hiyo story. Hapo nje. Hapo nje. Wacha ni eno others. Na nilikuwa nimekuona.
Huyo mtu analewa.
Na ngono wakwaje?
Ngono ni nini?
Ngono Kante ana perform.
Mimi hata sijui venye boxer yake inakaa.
Hey.
Wewe sahii nikikuuliza how is Liz in bed? Utanijibu aje?
Alisema, wasikia sikia venye alisema.
Ati yeye ndiye acha nikushow. Hebu nikutumie WhatsApp. Yeye ndiye anakujanga kama amelewa, alafu anasema mimi ndio nimelewa. Hiyo iko mjitu iko wapi? Ati wewe ndio unaweka kwa kama umelewa.
Mi siwezi lewa kana drive.
Sijana ulibeba pombe kwa gari yako.
Sikulewa. Guys. Siri ya kitanda ni ya kitanda.
So kawo zimesambaratishwa na nini yawa.
Nimeshapata space by the way.
Space iko wapi?
Ruiru.
Ruiru. Hey. Hey. Ruiru ni kuino cha. Ruiru iko wapi? Nini hiyo dakika kidogo hiyo chakula imeisha.
Kwani mi nakulanga ati nabembeleza chakula?
Ui.
Bembelezangi food mimi.
So hiyo kawo se iko Ruiru.
Iko Ruiru.
Unataka kuanza na masini ngapi?
Si hiyo ni yenye mtu anauza.
Oh, mtu anakuuzia na masini zote. Na kiwanja.
Ambia watu wako wanifollow na huko.
Guys, follow na huko, follow na huko. Na pia unifollow na hapa na shukuru. So anakuuzia mpaka kiwanja yote.
Yeah.
Mbona? Ah, how much?
Hapana, we koma.
Okay.
Huko kolo, oh, uko na biashara ya manguo.
Ah, mimi niko na biashara, mimi ni mnyoka ati nyoka. Mimi ni mwizi. Si unajua mimi ni mwizi by profession.
Watu walisema we ni mwizi.
Hey, professionally mimi ni mwizi. Hiyo ni kitu nimekuwa nikifanya tangu kitambo. Hata nikigraduate pale huko niligraduating in a first class honors in thieving.
Hati we unatumiwangwa pesa upatie watu nini?
Unga, alafu nakula.
Manguo na unakula.
Natoroka nayo kama mali safi. Kwanza kesho tunapeana unga from tomorrow Sunday. So tuna we are starting tomorrow by the way, nilikuwa nimesahau. We Cindy. Mbona hujaalikwa birthday?
Si unajua yule dem alikuwa anatakanga kunishika. Ama hii ni emoji.
Hebu nione.
Hii ni emoji ama hii ni Hannah Benta?
Hey.
Hapana. Ah, sijasema kwa ubaya.
Hey. V for violence.
Hapana.
Mbona nataka nicheke hivi? Hmm?
Yawa, yawa, say. Ma, napenda kusema emoji.
Mbona nataka nicheke? Mbona nataka nicheke?
Yawa, say. Guys, sijasema kwa ubaya but nimeshtuka.
Hmm?
Mimi nimeona tu hapa ati Hannah Benta. Look at Mary birthday. Comment section ati kope. Guys, hizi ni gani?
Guys,
Guy.
umejua Cindy, wacha nikuambie.
Na amekonda, amekonda ni venye amekonda hii shape ya hapa.
Wacha nikuelezee kwa nini. Tulia nikusasa nikupe uhondo ya udaku. Tu hata wewe yako itapeana. Umejua Cindy, number one thing, mtu mwenye hajazoea makeup. Kama haujazoea makeup, makeup inakutoanga orierogo manduli. Sawa, kama hujazoea makeup. Then ile makeup yenye imeongezwa na filter ya iPhone, my friend. Huwezi kaa vizuri, huwezi kaa wewe, utakaa different kabisa. Okay?
Lakini soea hiyo sura. Sawa, wewe soea hiyo sura. Hivi ndio
Si, kesho siweki makeup walai, nitaweka lashes.
soea hiyo sura.
Kama makeup inakaa hivi,
Haya. Kwa kukonda hajakonda, umejua Hana amekuwa tuna issue mingi na mupeaji mimba. Mupeaji mimba umejua ni nini? How do you call a frog in Kiswahili? Ni nyoka.
Ogwal.
Frog nini? Frog nini kwa Kiswahili, Cindy?
Walai guys, mimi sikujua ni yeye until nikaona.
Ya, mupeaji mimba ni chura, anarukaruka from one woman to another. So hiyo ndio kitu na stress Hannah Benta. Umejua Hannah Benta really wanted to kukua na mtoto na Captain Samir. Samir idea real hata akiwa hapa aliniambia alikuwa anataka kupata mtoto Kenya. Lakini shida ni sasa ni mtu mwenye yani hayuko stable in relationship wise, anataka dinyi madem kama 50. So hiyo ni kitu ina stress Hannah Benta. But Hannah is good. I liked, first of all I liked how
But I think Anasi amekubali tu adinyane.
mi napenda venye alivaa leo. Hana alivaa smart, guys. I love the white shoes. I love the trench jacket or coat. I loved it so much. I love the inner dress, okay? Perhaps what I did not love is niliona mtu amevaa pale kama nini? Kama Trufena alo suso yangu. Hiyo nitawaambia kesho. But Hannah Benta was mwah. Hana alikuwa anakaa poa. Sawa? Yeah. Huyu naye na wiki zake za takataka hata hakuitwa.
Hapana yawa so. Acheni tu kudanganya yawa so yawa.
No guys, to me, mimi, okay, me I'm looking at the dressing code, sio makeup.
Hizo lashes.
Mi sio mwanamke, sina taangalia makeup.
Oh, mi nimeangalia makeup. Makeup no hapana to.
Yeah, mimi naye dressing code wise Hannah Benta was
To. Hiyo makeup hapana. Mi nimeona tu sura. Hiyo makeup sijapiga tik.
okay, mi sijuangi makeup, sijui makeup, lakini dressing code wise Hannah Benta looked good. I loved the trench coat, I loved the inner dress and also the shoes. Alafu umecheka kasichana ketu ni kafupi na ni kazi. Kwa venye kalikuwa kanatembea. Hivyo hivyo.
Ulishabaiwa ugali tano, so utasifu hata kitu hakuna.
Ni mjinga. You're very stupid. Sawa. Haya, nani mwingine kwa birthday? At least for the first time Malisafi alichange t-shirt for the first time since I knew him. Malisafi alichange t-shirt for the first time. Nayo Kisumu, alienda nayo kwa matanga Tuma, alienda nayo kwa matanga sijui nani, alienda nayo kwa mitano ya sijui nini, alikuwa naye pale hospitali at least for the first time.
Brighton, ng'iane token ne morumo koso stima olal.
Okay? Yeah. MC Chris ni nguo za kawaida tu, hizo nguo za MC. Nguo za MC hata nzarudia nguo. Si ni vile za hizo bagi bagi za kudance na kiatu moja. Hizo nitarudia.
Sasa guys, hii dono nimechoka nao.
Okay? But Hana alikuwa amevaa mwah, alikuwa amevaa sweet. Sawa, me I loved it.
Mnaniona?
Sasa uko na token ya 22,000 kwa simu na hauna stima. Umbwa.
Ng'iane ni en stima kose token jowadu.
Huh? Uko na token ya 22,000 kwa nyumba na hauna stima.
Omera hapa Donomi inanibo. Stima sasa imepotea. Ah. Mi nitahama hapa bwana. Nilijua tu ni stima. Sisi hatuwezi kuwa na amani hapa Doni. Serikali saidia. Hey, nimechoka. Walai mi naweza chukua hadi pikipiki niende kwa boyfriend yangu. Sasa hebu angalieni. Donomi yote hakuna stima.
By the way, hebu enda kwa boyfriend. Enda kwa boyfriend.
Ama niende nikae kwa gari nikichaji. Acha niende kwa gari. Juu mi siwezi ende live yangu. Token odong' adi? Jasu bing'e nachulo token 22,000 monego achul rent.
Mkae chini, mkae chini mjue venye shida tahama, sawa?
Kaeni chini ama guys kwa two bedroom. Koro adhi gi tienda. Ne. Wadhi ang' naduoka stima oduogo adhi abed na i gari owada. Aria iko na light mingi.
Hata unaweza akiza headlight ukae tu hapo mbele.
Eh. Ero lor taya.
Yeah.
Stima an koro aol.
Ah, nikiwa hapa Kayole kwa sewage sasa at least I am better than you.
Sasa Kayole iko na stima. Dono.
Hii kinafikirianga Donholm ni place ingine ya maana. Hii mentality ya umaskini sijui ilitoka. Hii ndio fikiria Donholm ni place ingine ya maana sana.
Walai mi huku imeshanibo. Wiki haiwezi pita bila nini? Bila stima kupotea. Last time stima ilipotea, leo stima kuna. Ah, mi nitaama. Hebu niambieni estate yenye hakuna nini. Naweza piga mboka yangu bila stress.
Kayole.
Mi Kayole siwezi ishi hata na dawa.
Ba. Kaa hapo kwenye simu inapotea. Hii umbo niliambia iende Nasra. Nasra sasa hii imekuwa developed na kasi. Mwah. Iende Nasra. Nasra ipigwa mpaka lami.
Umoja kwanza ndio juu umoja.
Haitaki kuenda Nasra. Inajifanya venye kuna pesa za nini? Za bure. Nilimwambia asiende Sosian. Sosian bado haijapigwa lami juu ya bado watu wanajenga jenga. Nasra inakaa poa. Nasra looks nice. Mwah. Ha? Lakini hataki. Anataka akae karibu na either karibu ama mbali ama anakae place juu kuliko anabenta. Ha? Na kichwa kama ya Eva.
Nani? Mimi niende Kileleshwa kudu.
Na umejua anabenta guy, wewe umeona anabenta nini alichange number plate.
Mimi nilipe nyumba hapa Nairobi ati 80,000. Kwani nafanyia landlord?
Si amekushinda. Analipa 80,000, wewe bado unang'ang'ana 18,000.
Ai, siwezi lipa 80K.
Analipa 80,000 per month.
Siwezi.
Wewe bado unalipa 18,000 per month.
Nichukue gari ya loan basi.
Eh?
Si nichukue loan nilipe hiyo 80,000 kila mwezi.
Amekushinda.
Ah, mi siwezi solo.
Mtu analipa 80,000 per month unataka kujikompare na yeye?
Hata mi nimekushinda.
Ha?
Najikompare na nani mimi?
Niliona video yako ukijikompare na Anabenta. Ayo, atunafungua kao wakati you are better than Anabenta.
Anabenta ni nani?
80,000.
Huyu Anabenta unaongea hapo na uko Kayole na kichwa inakaa ya Nyamira. We hata uko na gari inakaa matako yangu. We pia uko na nini ya kuni address.
Rent yake ya mwezi moja ni ya mwezi sita yako.
Ndio nakuambia wewe kwanza gari yako inakaa matako yangu, sijui unaniambia nini.
Ya,
Wacha ana peke yake address.
aha.
Si ati wewe ndio unani address.
Aha. Mimi sikuwa niliona video yako, ni video niliona. Pali usiepa.
Hakuna, amekutext unichambe. Unadhani sijui tabia yake.
Siri siwezi, I love you so much. Okay, wacha nicheze video yako ukiongea. Nicheze video ukiongea.
Eh, ndio nakwambia Harrier is better than Mazda. Hiyo ndio nilikuwa nasema. Mimi nilikuwa nasema ati Harrier ni better than CX-5. Period.
Na sasa mbona ununue hela na mtoto alala chini kama nyoka?
Nilisema kitu mbaya. Na Yesu alikuwa ananitusi gari yangu ya kwanza nikaduda ama hakunitusi. Nikanunua gari yenye imeshinda yake.
Yeah.
Eh, hivyo ndio nilisema. So I am better than her in car, hata kama ni alone, period.
Lakini Mazda si alone.
Hata kama ni alone, sitakuwa yangu very soon. Si bora mimi ndio na drive.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Bora ni mimi ndio na drive. Na mkimaliza kulipa loan hivi pa. Eto. Achopo yawa.
Lock mlango, lock mlango, lock mlango.
Ama nikae ile side. Hii side ya driver mi sipendangi.
Sasa si utandikiange mtoto wako hapo nyuma na venye kuna buti kubwa.
Guys, wachane na phone.
Na venye hari kuna buti kubwa unaweza mtandikia kwa buti alale kwa buti kuliko kulala chini.
Nani?
Mtoto wako. Kuliko kulala chini unaweza mtandikianga hapo nyuma kwa hari.
Eh. Mambo ya mtoto wangu toeni kwa mdomo.
Alale kwa buti.
Hao wenye wana nini?
Lock mlango.
Mambo ya mtoi wangu mtoe kwa mdomo. My child is not content. Heri nifanye content na bwana. Na bwana ama na mabwana za watu.
No, umejua tunamjulia hali kuliko alale chini, unaweza mtandikia hapo kwa hala.
Hali ya nani? Kwani nani alinidinya? My child is healthy. Mwenye ana address mtoto wangu kuma ya mamako malaya takataka gasia hii. Toa JJ, Pastor JJ kwa mdomo yako ng'onyi guok. Eh? Toeni Pastor JJ kwa mdomo yenyu. Hata kaa nalala chini, kwani nyinyi mlizaliwa mkilala kwa bed?
Mwenye anani address na ako single room. Eh? Mwenye anakuambia JJ ako analala chini, yeye ako single room, anatombwa na mtoto analala chini, hata bed sit hawezi afford. Anikome kabisa. Eh, mnikome. Mnadinywa na watoto wanalala chini ya kitanda. Na nyinyi mnaniambia nini? Kuna comments zinamwandikia hapo, sio yeye guys. Ni comment section mwingine anamwandikia.
Ah, ni ile mimi nilikuwa mimi na suggest umtandikange kwa boot kuliko juu nasikia hapa nalalanga chini. Hiyo boot ni guys, half ya hiyo Harrier ni boot.
Na we mtoto wako ako na bed.
Okay, half ya hiyo Harrier ni boot. For those who don't know Harrier. But hiyo gari almost half yake ni boot.
Ndio nakuambia we mtoto wako ako na bed, nakuuliza. Mtoto wako ako na bed ama mnatombana na Liz mkimsukuma huko, wewe unikome.
Hana maisha kama wazazi wenyewe hawana maisha.
Enda ukaonyeshe bed ya mtoto wako na anatembea. Hata we mtoto wako analala chini.
Hawezi lala chini. Hata heri hata mimi sisi tulale chini. Heri mimi nilale chini. Heri mimi Collins Omondi nilale chini.
Hakuna. Wao wanadinyana na wanasukuma mtoto na matako yao, alafu wanakuja hapa kuniambia nini?
Pole pole, ni venye watu wanasema uko na gari ya 4 million na mtoto analala chini kama nyoka.
Hmm? Na kama analala chini, wao si wako kwa nini? Wao si wako single room. Hata waezi afford one bedroom.
Aha. Yeah.
Eh, stima imerudi. Stima imerudi.
Rudi juu tena.
Oh God, thank you. Oh Jesus.
Yeah, Jesus, rudi juu, rudi juu, rudi juu.
Guys,
In a friendly manner though. Unajua lazima ni anaweza kasirika drop. Lazima tu nini? Lazima tu sikia vile nataka kumchota, ngojeni msikie. Lakini mimi napenda Cindy. Unajua hata mkitamba Cindy aje, ni mtu anaishi maisha yake. Ni mtu anafanya vitu zake.
hata wakinijamba, hata kuna wakati nilikuwa na nyonga na mtoto wangu ako hapo na single room.
Eh? Eh.
Sasa ndio mnataka kuniambia what? Wenye wananiambia hivyo ni wivu.
Hey. Imagine.
Wivu.
Imagine.
Kuna wakati nilikuwa na nyonga na jeje ako hapo. Sasa hii ndio mnataka kuniambia nini?
Imagine. Imagine. Mimi napenda Cindy za because Cindy ni mtu wa doesn't care. Sasa hivi mtamwambia vipi?
At least sahii I can afford one bedroom.
Imagine.
Mtu ananiambia niende two bedroom ni kama atanilipia. Kama utanilipia nitaenda.
Yeah. Imagine. Sasa wewe ukifungiwa nyumba nalala nje, yeye akifungiwa nyumba nalala kwa area.
Mtu ananiandikia hivyo na hana hata bike. Inaitwa failure.
Imagine. Cindy ni mtu amejipanga. Anajua mtoto akilala chini one year, hiyo ni gari nyingine. Akilala tena another one year, hiyo ni car wash.
Eh, thank you.
Eh? Mtu anajipanga.
Thank you.
Yeah. Akiwa na pneumonia mtatanga. Eh?
Watachanga by force.
Yeah.
Eh, hapa Dono mnaweza boeka walai.
Yeah, nanga pressure.
Inakaa tu magari.
Nani anabeta akilipa 80,000 per month, yeye analipa 18,000. Hana pressure, lakini anaweza kopea herself to anabeta bado akitaka. Si hata nyinyi mnaona? Ha? Bado anaweza jikopea na mtu analipa 80,000. Imagine. Rent ya mtu ya mwezi 6 analipa mwezi moja. Na bado anaweza sema hey, haya.
Mnanunua.
Sisi mimi napendanga Cindy juu Cindy pia anajituma, unaona? Guys, huh? Wow.
Mtu anaweza nunua stima ya 22,000.
Uzuri ya hii TikTok.
Mtu anaweza nunua token ya 22,000.
Kushindwa. Nani wajui?
Mtu anaweza nunua token ya 22,000. Wewe unaweza buy token ya 22,000. Unaongea hapo ujinga kwa comment section. Unaweza buy token ya 22,000. Si labda uuze samba. Na? Na?
Stima imerudi nasikia poa. Isenindo michung'. Lor dhoot. Stima no kende nya mi stress. Omiyo adwa dhi stream live e gari. I feel kata koro naboye kadhi alime boyfriend na kawa wendani kocha. Nyasaye ni be ber yawa nomiya osiepe mabeyo.
Ushafika?
Nimefika, najipanguza hapo chini. Mbona watu wanaandika hivyo guys?
Ame disconnect.